What pushed you to go into uncharted waters?
So it's exciting because for us, the issue is during this fallback, were we offering the best of the network experience? Yes, we had advanced ourselves in technology-wise into 4G, now 5G as well. But we were offering the best experience to the customer. Eventually, every customer used to know that, okay, if there's a drop in quality, it's because there's an incoming call. This VoLTE solves that issue.
It's history now.
You be on Teams call, you receive a call here, no issue at all. Quality of this call. So if this VoLTE call happens between two VoLTE customers, the quality of this call, it's so you say what? Bila chenga.
Bila chenga. Crystal clear.
Crystal clear.
Tofauti hapa ni ipi? Kwa sababu watu wengi watataka kujua, unaongea kwa kutumia muda wa maongezi au unaongea kwa kutumia data?
Simu ya VoLTE tunaichaji kwenye bando la sauti. Data haihusiki. Mabando ya data yapo, kama ukitumia WhatsApp tutachukua kwenye mabando ya data. Lakini ukipiga VoLTE call, dakika ambazo umezitumia tunazichaji kwenye dakika zako za muda wa maongezi ya sauti. Bando lako la kawaida la maongezi ndio hilo hilo sisi tunalitumia kukuchaji kwenye VoLTE.
Kwa watu wanaofanya biashara, hii inawasaidia kiasi gani?
Mfanyabiashara anahitaji mawasiliano ambayo ni reliable. Kwa hiyo ni habari njema kabisa kwa wafanyakazi kwamba tunawaletea huduma ambayo inawapa mawasiliano bila chenga. Kwa hiyo tunawapa uhakika wa mawasiliano na kwa hiyo ni msingi ya kukuza biashara zao.
This is a fast-moving world. Technology is everywhere. Your projection, how will VoLTE change the landscape when it comes to business, the economy of our country and everything?
Well, the more we simplify this life, the more we improve quality in this space, we encourage more of these transactions to happen for a customer to do everything that they want. So it's like now making it all in one. The same device, financial inclusion is possible. And the future is yet to happen.
It's amazing, just a press of a button and your life completely changes, doesn't it? How does it feel? How do you feel when you sit and look at something revolutionary like this happening right in front of your eyes and you're behind it?
Oh, yes, we are very proud to have really led the way in ensuring our customers are able to use VoLTE technology in Tanzania.
Sekta inabadilika haraka sana. Kwa hiyo mradi unapokuwa unachukua muda na changamoto zake, sasa unaanza kujiuliza. Lakini kwa sababu tumeamua kufanya na tunataka wateja wetu wapate huduma bora kabisa, tunasema hakuna kulala mpaka iishe. Na leo tumeimaliza.
Hii ni kwa ajili ya kundi fulani la watu au watu wote? Maanake sasa tunajua vijana wengi hasa Gen Z wanatumia mitandao kuishi maisha yao.
VoLTE inapatikana kwenye huduma ya 4G. Sisi tuna minara yetu yote nchi nzima ina 4G. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametengwa, huduma inapatikana kwa wote. Kinachotakiwa tu ni kwamba uwe na simu yenye uwezo wa VoLTE, uwe na line ya 4G ya Airtel. Basi baada ya hapo unaingia kwenye simu yako unawezesha VoLTE. Kila mtu, wajasiriamali, wanafunzi, walimu, popote walipo, pale mnara wa Airtel ulipo, VoLTE inapatikana.
You just don't sit back and relax because you have a lot of customers. You invest a lot in innovation and technology like this, isn't it?
Yeah, it is significant investment in technology. First, we continue to expand our 5G network. Just this quarter alone, we've invested significantly on 5G, rolled out additional 300 5G sites, meaning now our customers' experience is improving, the speed to do things.
Does it work beyond Dar es Salaam, or at the moment it's in Dar es Salaam? Are there any plans of going countrywide?
No, no limitation. Every of our sites across the country has 4G technology. So this is voice, has LTE technology. So this Across the whole country.
Across the whole country?
So this is voice over LTE technology. So across the country.